My message, understanding divine assignment. Praise the name of Jesus. Tell your neighbor, understanding divine assignment. Hallelujah. Hii dunia, sikiza nikwambie, haukuja hii dunia maana ulitaka. Hii dunia upo maana Mungu alitaka uje. Zaidi ya kwamba uwepo, haukukosa kuondoka wakati wengine wanaondoka kwa sababu ulitaka uishi sana. Ametaka ukae. Ninakwambiaga na nilikwambia mara nyingi siku nyingi ya kwamba ile siku mama yako alibeba mimba, wengine wa mama walibeba mimba, wengine zao zikatoka. Natakaga nihubirie mtu nikwambie kitu ndio ukuwe na uelewe what I'm talking. Kuna wamama wakati wewe mamako alikuwa amekubeba ukiwa na wiki 2, kuna mama alisema mimba yangu imetoka. Akaenda hospitali na uchungu, mimba ikatoka, hana mtoto. Mwingine ikakaa mwezi ikatoka, mwingine miwili ikatoka, mwingine mitatu ikatoka, mwingine akafikisha 7, miezi 7. Katoto kakazaliwa premature, kakawekwa incubator, kakaondoka. Kengine kakazaliwa miezi 9, kakafika, kakakuja duniani kuona mwangaza, kakaondoka. Lakini wewe ulizaliwa ukakaa 9, ukazaliwa ukafikisha mwaka 2 3, ukaenda shule ukasoma, yani bado uko hii dunia ya Mungu unaikanyaga tu, unaja kuchukua. Praise the name of Jesus. Alafu wewe haujawahi jiuliza kwa nini Mungu aliniumba? Kwa nini Mungu ameniweka mpaka leo? Kwa nini Mungu anachukua wengine anichukui mimi? Kwa nini Mungu ameniruhusu mimi niishi wakati hata wengine wazuri kuniliko wanaenda, wengine wadogo kuniliko wanaenda, wengine wamezaliwa kwenye familia za matajiri wanaenda, mbona mimi nipo? Praise the name of Jesus. Kama kuna kitu kigumu kati ya vitu vyote Mungu aliumba ni kitu kinaitwa mwanadamu. Na ndio maana wakati Mungu alikuja kumaliza dunia wakati wa Nuhu, alimwambia Nuhu, najuta kumuumba mwanadamu. Alipokuja kuangamiza Sodoma alisema najuta kumuumba mwanadamu. Praise the name of Jesus. Kuna kitu kinaitwa divine assignment. Sema divine assignment. Yaani wewe Mungu hakukuumba uje ukae dunia, ukue mkubwa, uoe, uzae watoto, ulee, mjenge nyumba, mkae vizuri, mkulage vitu vya Mungu hapa duniani. Halafu mkishashiba vitu vya Mungu mmezeka, sasa mpige hodi upande ule mwingine, mtoke mwende. Praise the name of Jesus. Mungu alikuumba akiwa na makusudi na malengo. Mungu hajakuleta Taveta kibabati mbaya. Haupo Taveta maana ulikuja biashara ama uliajiriwa kazi. Kuna watu wanasema mimi niko Taveta, niko ndio nimepata kazi. Sawa, umepata kazi. Unafikiria ukipata kazi Mungu hakujua? Praise the name of Jesus. Hallelujah. Write this point down. Divine assignment is a God-given duty or a task or mission to accomplish. Divine assignment is a God-given duty or a task or mission to accomplish. Jukumu la kiungu, assignment, kazi, assignment, kazi ya kiungu uliyopewa, divine assignment. It is a God-given duty or task or mission given by God. Write this one down. Divine assignment is always predestined before your manifestation. Divine assignment is always predestined Before your manifestation, jukumu lako la kiungu ama kusudi lako la kiungu huwa linakutangulia ama limeandikwa katika ulimwengu wa roho kabla wewe hujadhihirika duniani. Yaani kabla wewe uje, kusudi lilikuja. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Write this one down. Divine assignment is about fulfilling God's agenda. Divine assignment is about fulfilling God's agenda according to his will in what you do. Fulfilling God's agenda according to his will in what you do. In what you do. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Philippians chapter number 2 verses 13. Philippians 2:13. Very fast. Philippians 2:13. Very common verse. I always quote it. Can we read together? 1, 2, go. Kindly use your school fees well. Read 1, 2, go. That is which version? I can't see it here. Which version is that? Can you give me another version? That is New King James. Can you give me King James or NIV? Let me compare. Or Amplified or any other version. King James, can we read? My friend, you are disappointing your teachers if they are here. Can you use your school fees well? Can you read well? Let me see which side is failing the other. We read this side to alone. Kuna watu hawajui English, tutawapatia Kiswahili, nimeona hivyo. Can we read this side? This side you are so many, but you are failing this side. Somebody said yes. Can we repeat this side? Let us compete. Can we read once again? Give me NIV version. NIV version. Can we read together? One to go, all of us. So if I may ask you, what do you do? Do you think it is you doing it or God doing it in you? It is not your desire. You became a teacher. Do you think it is you who wanted to become a teacher? No, according to what we are reading here, you are a doctor. Daktari. Do you think you are the one who wanted to become a doctor? It is you according to your education. According to you. What about according to this word? Praise the name of Jesus. For it is God who works in you. To will. What is to will? What is to will? Before we read in Kiswahili, what is to will? Eh? I'm not in a hurry. Wanasemaga no hurry in Africa. Eh? To desire. Uh-huh. Now, I said in Kiswahili, to desire pia ni Kiswahili squeeze. No, can I have somebody raising up a hand? You know I don't receive these answers. If you know yourself, ile kutaka.
Can we confirm it in Kiswahili Bible? Tusome pamoja. Kutaka kwenu. Sasa ni nani alitaka wewe uwe mwalimu? Kutaka kwenu. Kwa hivyo kutaka ni kwa nani? Nani aliyesababisha utake? Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi wapi? You see, where we miss our blessing, look at me. We miss our blessing because when we found a job, we only think it is us that are employed in that job for our own desire to accomplish our own mission. Umepata kazi. So maana unajua uko na garantia ya mshahara wako. Unaandika hapa, nitanunua shamba, nitajenga nyumba, nitasomesha watoto, nitanunua gari, nitaweka fence, nitajenga swimming pool, nitafanya. Wapi unaandikaga assignment ya Mungu? Praise the name of Jesus. Ni wapi umeandika assignment ya Mungu wewe katika hiyo biashara yako? Wewe unafikiria ni wewe ulitaka mama uzage maembe? Unafikiria ni wewe ulitaka uzage sukuma? Ya kwamba kama ungeuza sukuma haziuzwi na wengine. Yaani wewe unafikiria ni wewe ulitaka mzee ukue kiongozi kule kwa immigration? Unafikiria ni wewe ulitaka? Praise the name of Jesus. Unafikiria ni wewe ulitaka uwe mwalimu? Sikiza nikwambie, wale walio gizani kuna vitu hawaelewi, kwa hivyo wanatenda katika kutojua. Lakini wewe ambao umeokoka, praise the name of Jesus, kuendelea kutenda katika kutojua ni kufanya dhambi. Ndio maana Biblia inasema yeye ajuaye analopaswa kufanya na asifanye, huyo anatenda dhambi. Dhambi sio kufanya uzinzi, dhambi sio usherati tu, dhambi sio uongo tu, lakini dhambi ni kuliweka kusudi la Mungu nje ya maisha yako, wakati yeye ndiye anayefanya kazi ndani yako ili wewe uwe hicho ambacho umekuwa kufikiria ni wewe. Praise the name of Jesus. Watu wengi leo katika nyumba ya Mungu, they are not concerned about divine assignment. They are only concerned about their achievement. Na ndio maana Mungu leo ama Roho wa Bwana anaugua sana anapoliona kanisa likidharauliwa, wakati kuna watu wanaweza ondoa aibu ya hiyo kazi ya Mungu. Wakati kuna watu uko hapo. Nimekusikia, nilikuwa sijakusikia. Kumbe umekuja. Hey, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, ukijielewa wewe kama mwana wa Mungu na uelewe mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, sikia, si kazi ya Mungu itainuka, lakini wewe ndio utainuliwa ukae juu sana. Praise the name of Jesus. Ngoja nikwambie kwa nini wana wa Mungu wengi wanang'ang'ana. Wanang'ang'ana kwa sababu hawana nafasi ya kusudi la Mungu katika mioyo yao. Kwa hivyo yule ambaye anachukua kazi ya Mungu, anachukua kusudi la Mungu. Kazi ya Mungu si lazima kuimba kanisani. Kazi ya Mungu sio lazima kuomba kanisani. Kazi ya Mungu inakujaga kupitia kujielewa. Praise the name of Jesus. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Yaani wewe ndiye ulitaka, lakini ni yeye alisababisha utake. Mbona hukutaka kukua pilot ukataka kukua doctor? Mbona hukutaka kukua teacher ukakuwa business person? Mbona hukutaka kukua business person ulitaka kukua accountant? Mbona hukutaka kukua accountant ulitaka kukua clerk? Mungu ametudiversify. Maana anataka akuwe na mawakala, maajenti.
Maaskari wanaitagwa ma undercover. My friend, sijui naongelesha watu ambao unajua kuna maaskari wanaitagwa ma undercover police. Askari anatoka Nairobi anaajiriwa kazi hapa, kazi ambayo sio yake kabisa. Anaweza kuja ni askari lakini aajiriwe kazi tu ama apewe kazi tu duni duni tu mahali. Wewe hujui, ngoja nikwambie, wewe hujui vile mambo ya intelligence yanafanyagwa. Askari anaweza aje afunguliwe ka hoteli hapa duni tu na asijiite askari, na afunguliwe ka kibanda hapo ka hoteli, afunguliwe ka kibanda uzage maziwa. Yeye amekuja kupeleleza, mshahara na ukula unaingia kabisa wa askari, lakini amepewa capital ya two box kadhaa tu maziwa uzage. Yuko kazi, ni undercover police, anapeleleza tu, yuko hapa kihuduma, yani yuko hapa kijukumu, assignment, kazi. Ameambiwa utakaa Taveta miaka 2, tunataka utuchunguzie eneo fulani, baada ya miaka 2 tuandikie ripoti. Praise the name of Jesus. Nyinyi mnaonaga muuza maziwa, nyinyi mnaozaga muuza sokoni, kumbe ni mtu ako na mshahara mzuri na atangamanagi na watu wakubwa wakubwa, anaingiaga kila mahali. Leo anavaa vizuri kidogo, mnakunywa chai na yeye kwa hoteli ya Chala Hotel, kesho yuko Green Park, mnashangaa huyu mtu, kesho yuko sokoni kule na wamama, kumbe yuko kwenye assignment. Praise the name of Jesus. Baada ya miaka 2 anaandika ripoti. Unajua kwa nini Mungu akampatia huyu daktari, akakupatia wewe director, akakupatia wewe ualimu, akakupatia wewe kukuwa dereva kwa account, akakupatia, yani Mungu ametutawanya. Yani kule kwa account anataka undercover, mtu ambaye anapiga vitu vyake vya rohoni, yuko kule anapigaga maombi, yuko kule anasema Yesu ni Bwana, hajichanganyagi. Kuna mtu ambaye ni mwalimu, yuko huku ametumwa shuleni, aende akainfluence walimu, aende akainfluence destiny za watoto, aende akaingize mapenzi ya Mungu ndani ya watu. Lakini wewe ulipoajiriwa na ukapata payslip, ukajua nimefika. Praise the name of Jesus. Kazi ya Mungu ikitamkwa haupatikani, niko na kazi. Kazi ya Mungu ikitakikana watu, niko busy, niko na kazi. Wakati Biblia inasema hiyo kazi yako, yeye ndiye alitaka akiwa ndani yako, akakuweka shauku la kutaka kuwa mwalimu, akapeana msaada usomeshwe na wazazi wako, akakuweka shauku la kutaka kuwa daktari, akaweka wazazi wako mzigo akakusomesha, akakuweka shauku la kuwa mfanyabiashara, akakupa nafasi uweke kibanda. Wewe ulipofika kibandani, haunaga time ya maombi, hauna time ya kusoma Bible, hauna time ya kuenda crusade, hamna time ya kuombea wagonjwa, hauna time ya kuombea taifa, hauna time ya kuombea mji, hamna time ya kuombea familia. Divine assignment yako ni ipi? What is your divine assignment yako? Jeremiah 1:5. Bible inasemaje? Jeremiah chapter number 1 verse 5. Jeremiah chapter number 1 verse 5. Tusome pamoja, 1 2 go. Can we read together? Sikiza. Mungu anaongea na Jeremiah. Alipomwita Jeremiah, akamwambia Jeremiah, you know what? Before I formed you in the womb, I knew you. Before you are born, I set you apart. I appointed you. Sikiza, Jeremiah aliitwa na Mungu, akatumwa. Jeremiah alikuwa mdogo. Alipotumwa na Mungu akaanza kulalamika. Akaanza kuuliza, nitaanzaje? Nitafanyaje? Kama vile nyinyi wengi leo mko na vijisababu vya kwa nini usifanye, vya kwa nini usiende, vya kwa nini usiongee, vya kwa nini, vya kwa nini. Maana unaona kile unaambiwa ufanye ni nje ya kusudi lako.
Pastor ndiye pastor akaone wagonjwa. Pastor ndiye pastor aombe taifa. Pastor ndiye pastor ndiye anastahili kuwa kanisani kila wakati. Hiyo ni kazi yake, ndiye aliyeitwa. Hasitutake sisi kanisani kila siku. Sisi tunaenda Sunday, tuko kazini mwetu, tumeajiriwa. Pastor anatutaka kila siku kanisani, kila siku. Na bado anataka tutoe pesa. Kwani hizo pesa tutatoa wapi kama tuende kazini? Hiyo ni akili ya ubinafsi mbaya sana, selfishness. Ndio maana utafanya kazi miaka rudi uzeeke ukiwa unapiga kazi, na ukizeeka bado uangalie tu vitu vizuri vya dunia vinapita. Kwa sababu hukuelewa mapema. Mtu yeyote aliyepitia mikono ya Pastor Michuki akipotea hii dunia alitaka. Mtu yeyote ambaye amenisikiza mimi hapa, aliyenisikiza akipotea, akikosa kufaulu, alitaka. Alitaka. Hii ni zaidi ya university. Glorious ni zaidi ya university. Mimi nakwambia hivyo, Glorious ni zaidi ya university. In fact, ile mafundisho na wafundishaga hapa mnastahili kulipia, mnachukulia, mnastahili muandikishe kama ni kozi. Kukua Glorious miezi mitatu unastahili kuwa na pesa nyingi sana. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Ama si kweli mama? Hii si zaidi ya campus hii. Unajua sasa nimemuuliza yeye, maana nimekaa na yeye miaka mingi, at least anaweza kutoa testimonial. Referee huyu, referee wa kutosha. Praise the name of Jesus. Jeremiah alipoitwa na Mungu akaanza kutoa vijisababu. Mungu akataka kumuonyesha Jeremiah, unajua ni mimi nilitaka ukuje duniani. Wewe. Jeremiah unaanza kusema eti wewe ni mdogo. Unaanza kuuliza utafanyaje Jeremiah? Unajua mimi ndio nimetaka ukue hii dunia. Akamwambia Jeremiah, sikiza. Kabla hujaumbika tumboni mwa mamako, mimi nilikujua. Kabla hujakuja hapa duniani, nilikuweka wakfu, nilikutenga kwamba wewe utakuwa nabii. Sikiza nikwambie. Tell your neighbor what is written is written. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye anakuja hii dunia anakaa ambaye hatima yake haijaandikwa na Mungu kwenye kiganja cha mkono wake. Biblia inasema Bwana ameyachora maisha yako kwenye kiganja cha mkono wake. Sisi ndio huwa tunajikwamisha. Sisi ndio huwa tunajichelewesha. Sisi ndio huwa tunajiwekea vikwazo. Jeremiah akaanza kumwambia Bwana, I wish yule angekuwa amenipatia Kiswahili kabla sijasema. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Mungu akamwambia Jeremiah, unaniambia nini? Kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikujua. Ina maana mimi ndio nilifikiria kwamba unapaswa kuwa duniani, sio wazazi wako. Mimi nilikutanisha mama yako na baba yako, maana nilikuumba kwa akili zangu na nikajiuliza utakujia wapi, utakujia wapi? Deno nikwambie, ungezaliwa Mkikuyu ungeongea Kikuyu. Unaongea Kijaluo maana Mungu alikuumba kwenye akili zake. Hapo akasema aka kajamaa na katupa Kisumu. Praise the name of Jesus. Ngoja nikwambie, ndio mama yako na baba yako wakutane wapendane. Ni Mungu alikuwa ametaka uje uzaliwe. Akauliza atapitia mlango upi? Maana lazima watumike ndio uje duniani. Akasema wewe mama pendwa na huyu, na akikupenda hamna kukataa, maana kuna huyu jamaa anataka aje duniani. Kuna huyu jamaa anataka aje duniani, na ndio akuje duniani, wewe penda huyu. Praise the name of Jesus. Na ndio maana inakuaga ni laana kubwa sana. Saa ile mtoto anaanza kudharau wazazi, maana Mungu aliwatumia kama mlango. Walikuwepo katika ulimwengu wa roho, lakini wasingekuja, maana huyu mzee alikubali akafanya kile Mungu anataka ndani yake. Hata kupenda msichana ni Yako. Anataka umpende ili afanye kusudi lake. Sema amina. Sema amen. Hakuna mtu ambaye yuko duniani kibahati mbaya. Uko duniani maana Mungu ametaka. Uko duniani maana Mungu ana makusudi na wewe. Shida ni je, unajua kusudi lako? Shida iko hapa. Je, unajiulizaga Mungu alinileta nifanye nini? Niko Taveta, nitakuwa Taveta miaka mingapi? Na je, nikitoka Taveta nitakuwa nimefanya kile Mungu alitaka? Praise the name of Jesus. Wakati tutaanza kuaccommodate divine assignment kwenye kile tunafanya, tutaanza kupokea vitu visivyo vya kawaida kutoka kwa Mungu, maana Mungu ataona umeanza kujielewa. Hallelujah. Write this point down. You can understand your divine assignment. You can understand your divine assignment. Number one, through prayers. You can understand your divine assignment, number one, through prayers. Number two, through revelation from God. Through revelation. Kuna watu wanaozungumziwaga na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono. Na ndio maana kuna watu ambao wako na maono wameota yametimia. Ulikuwa na ndoto ya kuwa teacher, imetimia leo. Kilichobaki ni muulize Mungu, nifanye nini sasa? Nimeland mahali nilitaka na nimejua ni wewe ulitaka nifanye hivi. Number three, you can understand your divine assignment through service to God and fellowship with the brethren. Through service to God. Through service to God. Wakati unatumika, ndio Mungu anakuwekaga mguso kwenye eneo lako. Unaanza kuona mbona ninapenya kwenye eneo hili? Mbona naanza, afu sasa unaanza kuchukua kama divine calling, kama divine assignment. Wakati unashirikiana na wengine kwenye ushirika, unaanza kuona there is something I can impart to this fellowship. There is something I can change in this fellowship. There is something I can use in this church and reach out people. Now listen to me. Divine assignment. Divine assignment, write this one, another point. Divine assignment involves bringing impact. Divine assignment involves bringing impact in people's lives. In people's lives as to God. In people's life as to God. Yaani kusudi la kiungu linahusu kuleta mguso katika maisha ya watu kama kwa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema chochote unachofanya kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya mtu, mfanyie kana kwamba ni Mungu unafanyia. Praise the name of Jesus. So divine assignment is not a selfish assignment. Divine assignment ni kama kupanda mbegu. Praise the name of Jesus. Yaani unaotesha shamba si kwa sababu utakula mwenyewe, kuna watu wengi watakula. Praise the name of Jesus. Divine assignment ni kugusa maisha ya watu, ni kubadilisha maisha ya watu. Na ndio maana divine assignment ya Mungu inaanzaga kwanza na injili, kabla ya kuwaendea wagonjwa, kabla ya kuwaendea mayatima, kabla ya kuwaendea wajane, inaanzaga na kumjulisha mtu habari za Yesu. Sema amina. Hiyo ndio divine assignment ya kwanza, number one, ya Mungu iliyo kubwa. Alafu hizi zingine zinafuatilia. Sema amen. Now write these points. Like this. Divine assignment is a lifetime mission. Divine assignment is a lifetime mission. Kusudi la kiungu ama kazi ya kiungu ama jukumu la kiungu ni misheni ya maisha, ni jukumu la kimilele, maana linakupa kuishi. Sema amina.
Mimi na nilikutenga uwe nabii wa mataifa kabla hujakuja. Kwa hivyo mambo ya kunipatia vijisababu nini? Hii unabii hauwezi fanya kitu kingine duniani mpaka ufanye hii ndio utatosheleka. Praise the name of Jesus. Wakati Mungu alitaka kumuumba Adam, alipanda shamba kwanza ili aje ampe kazi shambani. Hebu mwambie mwenzako kazi yako ilikuja kabla hujaja. Praise the name of Jesus. Hiyo kazi unafanya, hiyo kazi unatafuta ilikuja kabla wewe hujakuja. Praise the name of Jesus. Mungu hakosaki kufanya mambo. Unajua Mungu si sawa tu na sisi. Biblia inasema njia zetu na za mwanadamu Mungu ni ziko mbali kama mashariki na magharibi. Unajua kuna wanadamu wanaambiaga mtu weza tu mtoto usisumbuke atakula nini. Kila mtoto anakujaga na sahani yake ya chakula. Hiyo ni mawazo ya Kiafrika, si ya Kimungu. Ama Pastor Ruth hujaisikia hiyo kwetu? Huko kwetu wanasemaga o mwanao kana dhani yake ya idio. Eti kila mtoto anakujaga na sahani yake ya chakula ushi. Wanakutia moyo, wanaambia weza tupate watoto. Kila mtoto asikusumbue, kila mtoto anakujaga na sahani yake ya chakula. Praise the name of Jesus. Hiyo ni mawazo ya Kiafrika. Hiyo ni mawazo ya kimwanadamu. Yeye Mungu ndiye amlete Jeremiah, alimwandalia kazi ya unabii. Yeye Mungu ndiye amlete Adam, alimtengenezea shamba na akalilima na akahakikisha lina matunda akamleta. Praise the name of Jesus. Sikiza nikwambie, wakati Mungu alikuleta, alikuleta maana kuna kazi alipanga kabla hujaja. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mmoja uunganishwe na kazi yako, uunganishwe na kazi yako katika kile unachokifanya. Sema amina. Katika kile unachokifanya. Ngoja nikwambie, kusudi la Mungu linakuaga ndani ya kile unafanya. Kama we ni mwalimu, kusudi lako liko ndani ya walimu. Kama we ni daktari, kusudi lake liko ndani ya udaktari. Kama we ni mfanyabiashara, kusudi lake liko hapo. Ni wewe umwambie Bwana, ninaomba unijulishe ni nini kusudi langu katika ufalme wako, kuyagusa maisha ya watu, niwavute kwako. Kama ni kuwahubiria nifundishe, kama ni kutoa pesa ni support injili nifundishe, kama ni kuwaona na kuwatia moyo nifundishe, kama ni kutia watoto wajane moyo nifundishe. Lakini katika hii umenipa, ni nini kusudi lako Bwana? What is your divine assignment, Lord, upon my life? Praise the name of Jesus. Yaani Mungu mara nyingi akituangalia anaona kusalitiwa, anaona kudhulumiwa, anaona kugeukwa. Sababu Mungu alikuinua, alikupatia huyo mume akiwa na makusudi ya kwamba utasaidia huyu mume kwa ajili ya kumtumikia. Alikupatia huyu mke akiwa na makusudi kwamba utasaidia huyu mke kuwa chombo cha maana katika ufalme. Leo hii mke wako umemgeuza kuwa kitu cha kupiga ngumi, kitu cha mtumwa wa ndani ya nyumba kupika. Akisema anaenda ibada, mwambie umepika. Akimaliza kupika umedeki. Akimaliza kudeki umeenda kazini. Akimaliza watoto wamevaa nguo, yani kusudi lako ni mzuie tu asiende kwa nyumba ya Bwana. Mungu akiangalia anasikia kusalitiwa. Anajiuliza, nilikupa mke mzuri hivi ili umfanye mtumwa? Nilikupa mume mzuri hivi umwekeage vikwazo, haezi hudumu mali, haezi fanya kazi. Kuna wamama kazi yao ni uko wapi? Hata kaa kanisani akichelewa uko wapi? Hata enda mkesha uko na kina nani? Hata enda mkesha, yani hawezi fanya kazi ya Mungu kwa amani. Kisa na maana wewe ulimfanya mtumwa wako, na ni Mungu alikupa huyo mume mzuri anayekupenda, ambaye ndani ya akili zake anakuheshimu, anajua siwezi saliti mke wangu, lakini wewe unataka kujifanya wewe ndio unajua sana. Kusudi la Mungu katika ndoa yako umetaka kulijua? Praise the name of Jesus. What is God's assignment in your work, in your family, in your career, in your business? What is God's assignment? Hallelujah.
The moment tutaanza kuelewa Mungu, tutaanza kuona mambo yakifunguka haraka. Watu wengi wanang'ang'ana kwa sababu Mungu anaona no, I am helping the wrong people. Praise the name of Jesus. Na si mara moja Mungu amesalitiwa. Wana wa Israeli Mungu walizoea kumsaliti Mungu mpaka Mungu akawa anawaita makahaba. Anauliza Israeli, ni lini mtaacha ukahaba? Kwa sababu Mungu aliwakomboa akawatoa Egypt, amewaleta Kanaani, wameanza kuabudu miungu mingine. Huo si ukahaba? Wameanza kuhudhuria ibada za miungu mingine. Huo si ukahaba? Mungu anajuta. Watu wamekuja duniani, Mungu ameleta wamwabudu. Sodoma na Gomora wameamua hapa kazi ni usherati, kazi ni ulevi, kazi ni kupiga pool, kazi. Leo hii kuna vitu vingi sana vinamsaliti Mungu. Kazi ni TV, uko kwa nyumba uone TV, hauwezi enda maombi jioni. Kisha na maana umeshinda kazini kwako, umechoka. Praise the name of Jesus. Write these points down. I give you some benefits. Some benefits of understanding your divine assignment. Number one, some benefits of understanding divine assignment. Number one, understanding your divine assignment helps you to align with God's plan for your destiny. Understanding your divine assignment helps you to align with God's plan for your destiny. Kule kuelewa jukumu lako la kiungu kuna kusaidia kujiweka sawa kwenye laini ya mpango wa Mungu juu ya hatima yako. Jeremiah 29:11, sikiza. Jeremiah 29:11 inasema, kwa maana najua mawazo ninayokuwazia, mawazo mazuri si mabaya, ya kukupatia matumaini katika siku zako za usoni. Hebu sema siku za usoni. Maana ya siku za usoni ni kusema hatima, ni kusema destiny. Yaani ulipozaliwa Mungu ana neno juu yako. Anasema na kuwazia mema, hautateseka duniani, na kuwazia mema, hautadharauliwa duniani, na kuwazia mema, hautachekwa duniani, na kuwazia mema, kwa maana nayajua. Sasa shida inatokea wakati wewe Mungu ameanza kukuweka kwenye makusudi yake, na wewe badala ya kumuona Mungu unaanza kujiona bidii yako. Kuna watu walipata kazi wakafikiria ni connection zao. Kuna watu walipata kazi wakafikiria ni qualification. Je, unajua kuna watu walikuwa na qualification nzuri kukuliko na hawajapata kazi? Je, unajua kuna watu ambao wanajua kufanya bora hicho unafanya lakini hakiwaletei faida? Je, unajua kuna watu wanajuana na watu lakini mlango wa kuwa connect haujatokea? Wewe ulipopata kazi unasema ni connection bwana. Kujuana na watu ni vizuri. Wakati Mungu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia, kabla hujaumbika niliwaza kile utafanyika. Kabla hujazaliwa nilitenga nikasema hii si ya mtu mwingine. Praise the name of Jesus. Na ndio maana hata kama umecheleweshwa, hakuna atakayezuia kusudi la Bwana katika maisha yako. Ninasema hata kama umecheleweshwa, imeandikwa, imeandikwa, lazima itakuja kutimia. Kile Mungu anataka kutoka kwako ni ujielewe na umuulize Bwana, ni nini makusudi yako katika hii ndoa? Ni nini makusudi yako juu ya watoto wangu? Ni nini makusudi yako juu ya biashara yangu? Ili kama ni watoto waelekeze kwa Mungu. Kama ni familia yako, wewe ni mzee, fanyika kichwa kwenye ndoa. Sema sisi ni watu wa kumtumikia Mungu. Haleluya. Unajua nyinyi mnachezaga. Mimi naweza acha mke wangu kwa ajili ya kanisa. Huyo. Huyo. Muulize. Kabla sijamuoa nilikuwa namwambia kwangu unakuja namba 2. Mwambie kabla sijamuoa na sikuwa pastor. Nilikuwa namwambia you come number 2 in my life. God takes number 1. Nobody can come between me and God. No one.
Praise the name of Jesus. Watu wengi mmemsaliti Mungu, mfurahishe tamaa za dunia, mfurahishe appetite zenu za dunia. Mmemsaliti Mungu kwa ajili ya kazi. Unasahau kazi utaiacha duniani, utaenda. Ukienda huyo naye msaliti ndio utaenda kukutana naye. Praise the name of Jesus. Unasaliti Mungu leo kwa ajili ya watoto. Unasaliti Mungu leo kwa ajili ya biashara. Praise the name of Jesus. Na unachukua mawe unasema Judasi, ningemkutana na Judasi mimi akaua mwana wa Mungu. Ha. Ningekutana na Judasi mimi ningemuua macho. Wewe unastahili ung'olewe kwanza, unamsaliti Yesu kila wakati. Wewe upasi kuwa na macho. Na kaje na macho na unasema ungeng'oa ya Judasi. Sema amina. Mimi najua injili kama hii hampendi, ikianza kukanyaga huko hamtaki. Mnataka pale pa fire, take it in Jesus name. My friend, hata uambiwe take it, you cannot take it. You don't have the capacity. Praise the name of Jesus. Si rahisi kutake it. Ha? Inataka hata misuli ya kiroho. Praise the name of Jesus. Inataka misuli ya kiroho. Kuna watu wanaambiwa take it na mikono haiwezi nyanyuka katika ulimwengu wa asili, wa roho. Katika ulimwengu wa asili wanasema I receive. Lakini mikono ya kiroho imefungwa huku hivi, haichukui. Na vitu vya kiungu havichukuliwagi na mikono ya nyama. Vitu vya kiungu vinaokotagwa na mikono ya rohoni. Somebody shout, I hear you, man of God. Number 2, understanding your divine assignment provokes divine speed. Understanding your divine assignment provokes divine speed. Kuelewa kusudi lako la kiungu kunaleta msukumo wa kasi ya kiungu. Kuelewa kile Mungu anatakiwa ufanye kunamsababisha Mungu kuharakisha kukufikisha kwenye hatima yako. Speed. Yani the moment Mungu ameona pa, huyu ameelewa, amekamata maono. Huyu amekamata maono, mwachie. Unajua kwa nini watu wanapelekagwa training ndio wapewe kazi? Ili wa understand assignment. Hallelujah, nisikie. Watu wanapelekagwa kazi, wanapelekagwa masomoni, colleges, course training, kiganjo kule wanaitaga barracks. Yani I mean kiganjo kule maaskari wanafundishiwa na wako na time. Kuna watu wanapitishagwa milango mingine ya nyuma, wanafika kule. Akipewa bunduki akianza kutrain anaangalilishia wengine. Akiambiwa bunduki inashikwa hivi anashika hivi. Anapewa muda, wanaona huyu atakuja kuua wenzake. Anaambiwa huwezi kuua askari wewe. Huwezi, capacity ruku. Nenda ukashiki kujua divine assignment, huwezi kuwa askari. Ama hujui kuna watu wanachukuliwa kwenye recruitment na wanapeleka na wanamalizi. Wanarudishwa nyuma, wanaangaliwa kabisa kiakili. Wanapigwa, wanaangaliwa, huyu hasira zake hasitaki askari. Huyu ni yule wa kuua mke wake na watoto na anajiua. Ambaye hizi askari za hasira zako si manageable, huwezi kuwa askari. Lakini baada ya muda fulani wanaletwa makuruti wote ambao wametrainiwa, wanaonekana wamecatch up, wameelewa assignment, wanakuwa posted, nendeni kazini, mmeelewa assignment. Praise the name of Jesus. Na kuanzia hapo wanaanza kula mshahara. Mwambie mwenzako wanaanza kula mshahara. Maana wameelewa assignment. Sikiza nikwambie, when you understand your assignment, you provoke divine speed. Mungu anaanza kukukimbiza kwenye hatima yako. Praise the name of Jesus. Nehemiah chapter number 6 verse 15 to 16. Very fast. Nehemiah chapter number 6. Yata paladoshada. Nehemiah 6:15 to 16. Very fast. The Bible says this. So the wall was finished on the 25th of the day of Elul in the 52 days. Tuendelee kusoma 16. Listen to this, is the main verse. And it happened when all our enemies heard of it, and all the nations around us saw these things, that they were very disheartened in their own eyes, for they perceived. Somebody say they perceived. Somebody say they perceived that this work was done by our God. Sikiza nikwambie, Nehemia alipelekewa ripoti, akaambiwa ukuta wa Yerusalemu umeanguka na watu wenu wako katika mashutumu makubwa, katika dhiki, katika mateso, katika kilio, yani watu wenu wako ukiwa. Nehemia Amani. Biblia inasema Nehemia akaingia katika kufunga ili atake kujua Mungu anataka nini. Sikiza nikwambie, baada ya kufunga Nehemia akaomba neema, akasema naenda kujenga ukuta. Sema divine assignment. Akajua Mungu anataka nikajenga ukuta, vile nitajenga Mungu anajua. Nehemia akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwangalia akaona Nehemia huna amani. Nehemia akamwambia hapana, siwezi kuwa na amani. Sema divine assignment. Divine assignment wakati haiendelei inanyimaga mtu amani. Ukiona mtu ambaye anaelewa kusudi lake katika Mungu, saa ile alifanyiki anakosaga amani, anajaribuki kutafuta mbinu zote ili divine assignment itimie. Lakini mtu ambaye hajielewi divine assignment, hao ni wale washirika wa kawaida. Injili inahubiriwa haihubiriwi haimsutui, ibada ni mapema si mapema haimsumbui, ushirika upo haupo haimsumbui. Yaani yeye yupo kwa ajili yake. Selfish believer. Nehemia akakosa amani, naye Mungu akamsapoti. Nehemia akaenda akakutana na changamoto nyingi. Sitaki kuongea sana habari ya Nehemia. Akakutana na watu wanaitwa kina Sanbalati, kina Tobia, wengine walikuwepo pale, wengi wakamdhihaki, wakamdharau, wakamcheka, wakamkejeli, kama vile wengi wetu tunachekelewa leo, tunakejeliwa kwa sababu kinachofanya tupambane ni kazi ya Mungu. Kinachofanya tupitie changamoto ni kazi ya Mungu. Wanatucheka, wanatuongea, wanakudharau, wanasema hii ndoa yako itaisha, hii biashara haitainuka, maana unasapoti makusudi ya Mungu. Sikia nikwambie, hakuna aliyesimama na kazi ya Mungu akaibika. Hakuna aliyesimama na kazi ya Mungu akaibika. Inawezekana ukaenda chini, ukafika chini, ukakanyagiwa mpaka ukalazwa chini, lakini sikiza nikwambie, kwa majira timilifu ya Bwana, Biblia inasema in the book of Ecclesiastes chapter number 2:26, at the right and appointed time, I think verse 10, you can check it, the Lord shall make everything beautiful at the appointed time. Ninaweza kuwa niko chini leo Pastor Michuki, lakini niko kwenye kusudi la Mungu. Ninaweza kuwa ninang'ang'ana, lakini kwenye kusudi la Mungu. Naweza kuwa niko na shida, lakini kwenye kusudi la Mungu. When the time comes for God to support me, the Lord shall give me divine speed. Hujaipata? At the appointed time God will make everything beautiful. You didn't get it. Praise the name of Jesus. Watu wakashangaa wakasema, walipoona ukuta umeisha, maana ukuta ulijengwa kwa siku 52. Wakasema hii haiwezekani kuwa ni mwanadamu. Mungu aliwapatia kasi. Haleluya. Mwambie mwenzako, pokea neema ya kasi kupitia kuelewa kusudi lako la kiungu. Neema ya kasi haikuji maana imeachiliwa, inakuja kwa sababu mtu yuko kwenye kusudi la kiungu. Sema amina. Hallelujah. Praise the name of Jesus. He has made everything beautiful in its time. Praise the name of Jesus. That is 3:11. Ecclesiastes. Right, number 3, understand your divine assignment, provoke divine provision. Understanding divine assignment provokes divine provision. Understanding divine assignment provokes divine provision. Kuelewa kusudi lako la kiungu huwa kunaachilia msukumo wa utoshelezaji. Yaani unajikuta we upungukiwi, si kwa sababu we ni bora kuliko wengine, hapana, lakini Mungu anajua akizileta kwako zimefanya kusudi lake. Kuna watu wanaishi maisha ya mang'ang'ano na Mungu hawezi ruhusu utele kwako, kwa sababu hata zikija kwako zinaishiaga kwako. Zikija kwako haziwezi toka zifike kwa mwingine. Praise the name of Jesus. Sema amina. Kuna watu pesa zao ni zao, haziwezi liwa na mjane, haziwezi liwa na yatima, haziwezi liwa na maskini, haziwezi liwa na mtu mwenye shida, haziwezi liwa na mchungaji, haziwezi liwa na injili. Pesa zao ni zao. Utafikiria zina maagano. Sema amina. Na wameokoka, wako kanisani.
Sema amina. Watu wagumu kama ile mawe ya mtoni. Na ile mawe inakaga mtoni mwaka nenda rudi, hata ukitoa upasue haliwezi toka maji. Na linakaga ndani ya maji. Praise the name of Jesus. Luke chapter number 22 verses 35. Luke 22:35. Luke 22 verses 35. Bible inasemaje? Tusome pamoja. 1, 2, go. He did what? No, I want you to read now very well with the revelation. Can you read 1, 2, go? Tusome ya Kiswahili. Tusome, tusome, tusome. 1, 2, go. Sikia. Wakajibu akasemaje? Somebody say divine provision. Sema utoshelezaji wa kiungu. Sikia nikwambie, saa ile umekaa kwenye kusudi la kiungu, utoshelezaji wako unashughulikiwaga na mbingu. Wengi mnapungukiwa kwa sababu, ngoja nikwambie, mimi nawaambiaga Mungu asikizi midomo ya watu ikiongea, Mungu anaangaliaga mioyo. Kuna mtu anasemaga mimi pastor nikipata hiyo pesa natoa asilimia 50 ni ya church. Mungu anakuangalia moyo anasema danganya. Unataka umfurahishe pastor hapa ndio aombe, akaze maombi hapa, na mimi mwenyewe najua ukipewa hiyo pesa utatoa nusu. Ha! Mungu asikilizagi midomo ya watu. Mungu anahukumugi mioyoni mwa watu. Mungu anajua wengi mnajikwamisha. Uko hapo unasema baba, niombee tu milango yangu ifunguke, zile pesa zitoke. Nitamwaga mawe roli 5 za kumalizia hiyo ukuta. Mungu akikuangalia anasema wewe nakuvyo kujua hii pesa ikiingia hata utakumbuka kuna mawe inamwagwa kanisani. Huu moyo wako nakujua, huu moyo nakujua. Praise the name of Jesus. Na wengine ni mitihani mlianguka, Mungu akawajua. Alikujaribu na kitu kidogo tu. Biblia inasema akawatuma. Unajua ukisoma Luke chapter number 9, Luke chapter number 10, Yesu aliwatuma akawaambia msibebe pesa, msibebe mikoba, msibebe mfuko, msibebe viatu viwili, msibebe nguo mbili. Akawaambia nendeni katika kila nyumba mtaingia, mtakaa, mtakula huko, mtakunywa huko, mtavaa huko. Nendeni mkahubiri. Akawaambia msifikirie habari ya pesa, nendeni kazi. Wakaenda wakapiga kazi, wakapiga kazi. Alafu waliporudi Yesu akawauliza hili swali, nisikie. Akawaambia, akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mikoba, hamna mifuko wala mikoba? Yani mifuko na mikoba ni ya kuweka fedha, ya kubeba mavazi, ya kubeba vitu mahitaji. Je, mlipungukiwa na chochote? Wakajibu akamwambia, Bwana, la, hatukukosa chochote. Geukia jirani muulize, mbona wanapungukiwa? Daudi alisema, ngoja nikwambie. Daudi alisema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi fani, kando ya maji ya utulivu fani, uniuisha nafsi yangu kwa ajili ya nani? Hamjui Zaburi? Bwana Yesu asifiwe. Na anaongea pale mwisho anasema, uniandalia meza mbele ya watesi wangu. Anasema kikombe changu kinafurika. Muulize jirani, mbona kikombe chako hakifuriki? Mbona kikombe chako hakifuriki? Sikiza niwaambie wana wa Mungu, mimi sinaga shortcut. Unajua mimi si mtimiza maandiko. Mimi ni mjumbe. Na mimi lazima nikufikishie ujumbe ulivyo. Praise the name of Jesus. Hamna kubahatisha katika ujumbe wa Bwana. Biblia inasema yeye ni mwaminifu, analifuatilia neno lake alitimize. Na neno lake ni hili, akikupa kazi haruhusu kupungukiwa.
Aliwauliza wanafunzi, je, mlipungukiwa? Praise the name of Jesus. Usiniulize mbona pastor wewe unapungukiwaga. Ngoja nikwambie, mimi sipungukiwi kwa sababu Mungu ameniachilia. Mimi napungukiwa kwa sababu Mungu anataka kufundisha kitu wewe. Praise the name of Jesus. Ngoja nipitie hii. Hii haikuwa kwenye ujumbe, lakini naomba niipitie hapo hapo. Praise the name of Jesus. Si Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anaenda kwa nani? Kwa Yairo. Kuamsha mtoto wa Yairo. Alipokuwa anaenda kuamsha mtoto wa Yairo, hakuponya mama anayevuja damu. Sasa si mimi kuna mahali nilikuwa naenda. Siwache nipitie hapa kwa Yairo kidogo hapa kwa huyu mama nikupatie hii. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipowatuma na akawaambia wasibebe kitu, malengo yake yalikuwa ni haya, ya kwamba wale watu atakaowatuma kwao, hao watu ndio watakaochukua mahitaji ya watumishi wa Mungu, hawa mitume. Na hao watu watakaobeba mahitaji ya watumishi wa Mungu, hao ndio watu ambao Mungu atabariki. Sikiza, Mungu hatabariki hawa wachungaji. Na ilikuwa ni kanuni mpaka ya Agano la Kale. Katika Agano la Kale Walawi hawakugawiwa mashamba. Shamba zikigawanywa walikuwa wanagawiwa makabila mengine yote 11 ya Israeli. Lakini kabila la Walawi haligawiwi shamba. Kwa sababu gani? Makabila haya mengine yote yalime, yapande, yavune, yaletee Walawi, maana Walawi kazi yao ni kuleta mausia ya Mungu. Sema amina. Kwa hivyo mitume walikuwa wakitumwa, mahitaji yao kama ni kuvaa wavalishwe kule wanaishi, kama ni kula wale kule wanaishi, kama ni usafiri wapewe fare kule wanaishi, wapige kazi ya Mungu warudi. Wale waliowafanyia hivyo baraka za Mungu zikae juu yao, wasipungukiwe na chochote. Praise the name of Jesus. Lakini leo watu washirika makanisani wamepungukiwa, wanakula kwa shida, wanakula kwa mang'ang'ano, wanaishi kwa madeni. Maana hata wachungaji waliotumwa kwao, kuna mtu alitumiwa na mchungaji mwaka jana, hajawahi nunulia mchungaji wake sukari kilo 1, na anataka kwake kusiwe kuna kosa chakula. Kuna watu wanaishiki na chakula ya kununua kila siku. Praise the name of Jesus. Wakati kuna watu wanafanya shoppings, wanajaza vyakula hata viishi vinakutana. Praise the name of Jesus. Kuna watu fedha, lakini kuna wengine wanateseka na ni walokole, ni wateule. Maana ukimuuliza mara ya mwisho ulipatia pasta wako mchele kilo 1 lini? Hata hajawahi. Na anataka provision ya Mungu. Sema amina. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Anataka sikiza, si kwamba nasema hivyo kwa sababu ni kanuni, ni neno, nawaambia neno ili liwasaidie. Maana wanafunzi walipoambiwa, je, mlipungukiwa na kitu? Unafikiria Mungu alituma malaika? Mungu hakutuma malaika. Wale wale wa mama wa huko, wazee wa huko ndio waliweka mitume, wakawapatia vyakula, wakawasaidia, wakatimiza kusudi la Mungu. Maono ya pasta haikuwagi ni maono ya pasta kwa ajili yake, linakuwaga ni jukumu la Mungu. Na pasta akitumwa kwa mji, ni jukumu la watu wa mji huo kumchukua huyu mtumishi na kumjua huyu ndiye amebeba baraka zetu. Nasema huyu ndiye amebeba baraka zetu. Yaani ukubali usikubali, useme amina usiseme amina, hiyo ndiyo kanuni ya kiungu, ya kwamba mtumishi anatumagwa amebeba baraka za watu, na wanaomuelewa wanampokea, wanaanza kuziona hizo baraka, sababu si zake, ni zao. Sema amina, sema amen. Yesu akawauliza, je, mlipungukiwa na chochote? Wakasema hatukupungukiwa. Understanding divine assignment provokes divine provision. Ukiwa kwenye kusudi la Mungu hautajipata ukilialia saa zote. Lakini wewe kama unapambana na makusudi yako, uko huku kuna mradi wa Mungu na wewe uko na mradi wako kule. Ngoja niwaambie wale mnafanyaga miradi, saa ile miradi ya Mungu inaendelea. Praise the name of Jesus. Saa ile mradi wa kazi ya Mungu unafanyika na wewe unafanya wako, usikubali kukua selfish. Angalia kwa Mungu na angalia kwako. Unasema kanisa kunajengwa, nimenunua simiti 50 za kwangu, hizi 10 unaenda unamwaga kanisani, hizi 40 unapitisha kwako. Sema amina. Usikubali unafanya kazi yako wakati ya Mungu imekwama. Sikiza nikwambie, yako itakwama, ya Mungu itaendelea, maana haijawahi kwama. Nasema ya Mungu haijawahi kwama.
Utabaki wewe ndio unalia na madeni. Mungu atainua mtu mwingine, na ilikuwa ni mlango wako wa kubarikiwa. Atainua mwingine afanye kile ulikuwa ufanye. Baraka zilikuwa ziwe zako, zinaenda kwa mwingine, maana kazi ya Mungu haijawahi kosa mtendaji. Sema amina. Kazi ya Mungu haijawahi kosa mtendaji. Number what? Understanding your divine assignment makes you God's favorite. Understanding God's assignment makes you God's favorite. Kuelewa kusudi lako la kiungu linakufanyaga wewe kuwa uliye bora kwa Mungu, ama mpendelewa na Mungu, ama unayependwa na Mungu, unayetengwa na Mungu. Understanding divine assignment. Praise the name of Jesus. Numbers chapter number 14 verse 30. Number 14:30. Number 14:30. Very fast. Oh my Father, my God. Leka parata yagada. This is a writing session. Write it. Except for Caleb, the son of Jephunneh, and Joshua, the son of Nun, you shall by no means enter the land which I swore I would make you dwell in. Angalia, utaenda kujisomea hiyo story. Nipatie Kiswahili. Except Caleb, the son of Jephunneh, and Joshua. Tusome kwa sauti pamoja na Kiswahili. 1, 2, go. Imagine, angalia, Mungu aliwaahidi wana wa Israeli divine destiny ya kwamba nitawafikisha katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani inayotiririka maziwa na asali. Ninakwambiaga siku zote shetani hawezi kumzuia Mungu kukubariki, wala hawezi kusimama kumpinga Mungu, lakini wewe unaweza simama na ukakuwa kikwazo cha wewe kubarikiwa. Praise the name of Jesus. Walipokuwa wanatembea barabarani kuelekea nchi ya ahadi, walimuasi Mungu, walimtilia mashaka Mungu. Wakatumwa wana wa Israeli wazee 12 kutoka kila kabila la Israeli, wakapeleleze nchi ya ahadi, walete taarifa kwamba kama je hiyo nchi ni vile Mungu aliwaambia. Wakaenda wazee 12, wakaangalia, wakapeleleza, wakarudi. Wakaja wazee 10 wakaleta ripoti, wakawaambia, hey, Israeli tumeisha, tumeisha Israeli. Wakawavunja moyo kinyume na makusudi ya Mungu. Wakawaambia ile nchi ina majitu, ile nchi inakula watu wake wenyewe. Tuliwaona wana wa Anaki, tuliwaona wa Mnefili, tulijiona kama majitu, tukajiona hatuwezi. Sikiza nikwambie, kuna watu huko kanisani haujui kutembea na imani ulionayo kwa Mungu, unaongeaga vile watu wanataka. Pastor anasema tutafanya huu mradi, jirani yako anasema hii pastor naona kama tunaweza hii kitu. Unaingizwa hiyo roho haraka, unasema juzi tumetoka kufanya hivi, tutaweza, tutafanya. Unaanza kuongea kama wao. Kumbe Mungu yeye ameleta neno, mliamini, mlipokee, apeane utoshelezaji, awapendelee, awainue. Lakini kwa sababu ya selfishness yenu ya kujipenda, hampendi kuhatarisha, Mungu anawaondokea. Wakasema hatuwezi, tulijiona kama panzi na wao ni majitu, hatuwezi. Lakini Biblia inasema Joshua na Caleb wakasimama wakawaambia, no, nyamazeni. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Simama kwa miguu yako. Praise the name of Jesus. Cha kuhubiria dakika 5 ujinyoshe ukiwa umekaa hivi. Praise the name of Jesus. Kwa ajili ya kusaidia watu kutokana na majitu ya Kanaani. Sema amina. Sema amen. Nisikiza. Wakasema hatuwezi. Joshua, Caleb wakasimama wakasema, sikizeni, Mungu ndiye alisema tunaweza, tunaenda.
Mungu ndiye alisema tutafika, tunaenda. Hao watu watakuwa kama mkate mikononi mwetu, tutafika. Wakawatia watu moyo, wakawatia watu moyo, wakasema tunaenda. Biblia inasema neno la Bwana likamjia Musa. Akawaambia katika kitabu cha Numbers chapter number 14 verses 28, akawaambia nisikizeni, kama mlivyoongea kinywani masikioni mwangu nikisikia, ndivyo nitakavyowafanyia, hamtaingia. Akasema ninawaambia hivi, hakuna yeyote aliyeziona ishara zangu, hakuna yeyote aliyeona miujiza, hakuna yeyote aliyeona kazi nilizozifanya atakayeingia Canaan isipokuwa Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune na wale wazao wadogo wa chini ya miaka 20. Sikiza nikwambie, Joshua and Caleb, they became the favorite of God, and they were favored because of their stand. They understood their divine assignment. Assignment ilikuwa ni kufikisha watu Canaan, na walikuwa ready kwa ajili ya hilo ambalo Mungu amesema. Sikia nikwambie, ukielewa kusudi lako la kiungu, haijalishi gharama, lipa gharama. Yuko ambaye aliyekupa hiyo kazi. Acha kushinda hapa ukisema, oh, nimeenda kanisani sana, oh, nimekesha sana, nimefunga sana, nimetoa sana. Sikia nikwambie, unachokifanya unatimiza divine assignment. Yeye aliyekuita, yeye ndiye anaelewa mahali anakupeleka. Sio pastor anakupeleka, ni yeye aliyeko anayekupeleka. Sema amina. Asha kule nyuma, semeni amina. Simon, sema amina. Una protocol nini huku umesimama hivi na uko mwenyewe uko mlangoni? Tapitwa na neno kama jiwe la mtoni. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Sikia nikwambie, gharama yoyote unayolipa kwa ajili ya kusudi la Mungu, mpigie Mungu mahesabu, ndiye analipa. Hakuna mwanadamu anakulipa. Kesha unazofunga na kuomba, hakuna mwanadamu anakulipa. Wacha kutaka tukuhurumie, unasikia baridi, hatutakubariki sisi. Praise the name of Jesus. Mimi ni kazi yangu kukuongoza. Nilimwambia mke wangu, mimi kesha nitaienda, hata nikaja mwenyewe mpaka saa 7, masaa tuliongea na Mungu naenda, sababu Mungu alinituma niwaelekeze wanae. Wakikosa kufanya, mimi nilifanya kazi yangu. Praise the name of Jesus. Hatuwezi tusukumana kana kwamba ukibarikiwa ni mimi nitakuja kula kwako. Hamna. Baraka zako zako na uzao wako. Mimi hata ukinipa unanipa saa ile umeona mafuriko. Wengi hapa kabla mjaona mafuriko siwezi kula. Praise the name of Jesus. Mpaka mmeona mafuriko ndio nasema, na pastor jamani, mtumishi wa Mungu apelekewe aka kakuku akule. Na saa ile zishafika 50, umeuza umeuza umeuza, ile sema jamani kamoja pastor akakule. Kwa sababu sinunui. Praise the name of Jesus. Mimi nakusaidia. Yaani mimi, unajua kila baba analeaga watoto wake na anagaramika, sio waje wamsaidie. Waje wajisaidie katika maisha. Mimi silei watoto wangu waje nianzage kuwasomea, mnafanya kazi mnalipwa mniletei. Nimewalea miaka yote hiyo kwa sababu mlikuwa mnanipa. Mlikuwa mnanipa mle. Ama mlikuwa mnalipa rent, ama ni mimi nalipa na mnalala huko. Praise the name of Jesus. Hakuna mzazi anapaswa kuwekea watoto wake vikwazo, maana watumi. Wakituma wacha watume, wana mafunuo. Kama watumi wacha kuwaekea maneno, wataitishwa hata wao. Praise the name of Jesus. Wakikukumbuka bora, umebarikiwa, wanajiletea baraka. Sema wanajiletea baraka. Praise the name of Jesus. Kumkumbuka mtumishi wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy, nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu pamoja na makuhani walio katikati yenu, maana ni Mungu awapaye kutengeneza faida. Sema amina. Praise the name of Jesus. Kumkumbuka mzazi wako ni kujikumbuka. Praise the name of Jesus. Nasema kumkumbuka mzazi wako ni kujikumbuka wewe. Sasa ile unamtumia mzazi wako pesa yako kidogo, ni wewe unajipatia baraka, unapanda. Watoto wako watakukumbuka. Sema amina. Sasa ile unamkumbuka mtumishi wa Mungu unajikumbuka, maana baraka za Mungu zikiagizwa kwa kwenda haziwezi ruka kwako. Sema amina. Sema amen. Understanding your divine assignment makes you God's favorite. Keti chini kwa ajili ya kuandika.
Praise the name of Jesus. Hallelujah. Write the next point. Understanding divine assignment helps you to develop boldness. Helps you to develop boldness to face every challenge. Understanding divine assignment helps you to develop boldness to face every challenge. Kuelewa kusudi lako la kiungu huwa kuna kusaidia wewe kuunda ujasiri wa kukabiliana na kila changamoto. Praise the name of Jesus. Joshua na Caleb, si kwamba wao hawakuona majitu, waliyaona. Praise the name of Jesus. Lakini inategemea ulipoona majitu, je, ulimuona Mungu wako? Juzi niliwafundisha topic ilikuwa inasema our God is a man of war. Na nikawafundisha nikawaambia wakati Daudi alisimama mbele ya Goliati, Goliati alijiona akajiona ukubwa wake. Akamwangalia Daudi akamuona kakijana kadogo, akakadhihaki akadharau, kakaulizwa unanikujia na viboko, mimi ni umbwa. Lakini yeye Daudi hakuona ukubwa wa Goliati, aliona ukubwa wa Mungu wake, akaona kusudi aliloitiwa. Aliposema lazima nitimize kusudi, Goliati akawa kitu kidogo machoni pake. Sikia nikwambie, saa ile umeelewa kusudi lako, hakuna changamoto utakayoiona kama mlima. Utakuwa unaona changamoto unasema na hii nayo itakuwa kama zile zingine. Sijui kama nimekuelewa, lakini sikia nikwambie, Daudi alipomwangalia Goliati alimwambia Sauli, sikiza nikwambie, ni kweli unaweza niita kijana mdogo, lakini nitakupatia ushuhuda mdogo. Nilipokuwa kule kichakani, dubu alitokea nikamrarua na mikono yangu nikamuua. Simba akatokea akakamata mwana kondoo nikamrarua nikamuua. Na huyo Mfilisti asiyetahiriwa hatakuwa kama mmoja wa hao, sababu Daudi alikuwa anajielewa. Yule mtu anaelewa kusudi lake, akionaga changamoto anasemaga kama Mungu alinishindania ile, hata hii nayo inapita. Akisikia hitaji limekuja anasema kama lile nilipita, hata hili nitalipita, because I know my divine assignment. Lazima nitimize makusudi ya Mungu. Kama ni pesa lazima niwe nayo, kama ni milango lazima ifunguke, kama ni milima lazima isawazishwe, kama ni mabonde lazima yainuke, maana sijui kuzuiliwa. I am a man on a mission. I am unstoppable. I am a man on a mission. I am unstoppable. When you understand divine assignment, you cannot be stopped by any power. When you understand your divine assignment, you can never be discouraged. You develop boldness. The Bible says the righteous, they are bold as a lion. They stand at no other authority. Hey, my brother, you are not doing it better. You are not doing it better. My God, my God, my God. Praise the name of Jesus. Sikia nikuambie kitu, mwana wa Mungu. Let me tell you, the moment you will understand yourself and decide to face every challenge, you become a winner automatically. Ngoja nikwambie, Caleb na Joshua waliingia Canaan kabla wajaingia, maana Mungu aliwapatia guarantee. Alisema wengine hamtaingia, lakini Caleb na Joshua wameshaingia, hao wataingia. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, ukijielewa wewe ni nani, ukijua mishoni yako, hata mahali wengine hawajafika, hata mahali wengine hawaruhusiwi kufika, wewe unaingia kabla hujaingia, maana mbingu zimenena. Aya, mbingu zimenena, lazima iwe hivyo. Mbingu zimenena, lazima itimie. I am here to prophesy 2026, the year of dominion. When you understand your assignment, there is no power that will stop you. There is no wickedness that will stop you. There is no authority that will stop you. In the mighty name of Jesus, when you carry your divine assignment, any challenge become nothing. Any challenge become nothing. Kwa sababu unaelewa, siko kanisani kwa ajili ya kumpendeza pastor, sitoi kwa ajili ya pastor, niko na makusudi ya Mungu. Kuna kitu ninahitaji kukamilisha kwa ajili ya Mungu. Let me tell you, a time must come you understand yourself. A time must come you walk like Like a man on assignment. Hallelujah. Ngoja nikuambie, kanisa, majira yamekwisha ya watu kuendaga kanisani kikawaida. Ndiyo maana hamna haraka ya kuingia ibada, kwa sababu hujaelewa assignment. Mtu ambaye ako on assignment anaendaga na wakati, anaamkaga na wakati, halali kikawaida hohehahe. Watumishi wa Mungu, sikizeni waambie, wakati umefika. Wacha kulala kama mtu ambaye hana mahali anaenda. Vile unaamkaga kwenda kazini, amka hivyo ukienda ibadani. Vile unakuaga na haraka ya kwenda sokoni, kuwa na haraka ukienda maombi, maana unajua maombi yako ndiyo yanaokoa familia yenu. Unajua maombi yako ndiyo yanaponya watoto wako. Unajua maombi yako ndiyo yanafungua milango yako. Be a man on assignment. Hallelujah. Praise the name of Jesus. You can sit down on your enemy's head. Hallelujah. Our time has come. Let us not live. Biblia inasema in the book of Ephesians chapter number 5. Do not live as fools, but walk as wise, making use of every time, every moment. Give me that. Ephesians chapter number 5, verses 15, 16 down there. It says, because the days we are living in are evils. Praise the name of Jesus. Men on mission, they don't waste time. Men on mission, they don't sit down for nothing. Men on mission, they calculate time. Men on mission, they do according. I said 15 down to 16. The Bible says what? See then that you walk circumspectly, not as fools. Tell your neighbor, don't walk like a fool. It is the Bible, not me. Mwambie mwenzako usitembee kama mpumbavu. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise. Wow. How? Verse 16. Hey. Redeeming the time, because days are evil. Tell your neighbor there is no time. Mwambie mwenzako hamna time. Mungu anataka kufikisha juu mahali alikuitia. Wewe unachelewa chelewa hapo unalalalala. Mungu anasema huyu ni milionea ninatengeneza. Muone vile analala. Muone vile ana appetite ya kukula. Haezi funga. Muone vile ni mgumu, haezi toa. Muone vile ni yaani Mungu anasema there is no time. The earlier the better you get the revelation. Get revelation of who you are. Elewa Mungu amekuitia nini. Elewa Mungu amekuita uwe nani katika hiyo familia. Wacha kulalalala. Amka uombee familia yako. Wengine wakilala, wewe ndiye Mungu aliyeokoa. Hiyo ni mission yako kwenye hiyo familia. Unalala kama wengine ambao hawajapata ufunuo. Wake up early, pray for that family. Praise the name of Jesus. Church, we are failing God. We are failing God. Tunafanya Mungu aonekane kana kwamba ameshindwa kutubariki. Tunafanya Mungu aonekane kana kwamba ameshindwa kutuinua. Na ni sisi tunamprovoke Mungu. Ni sisi tunakosa kugharimika, kuwajibika. Mungu aliwapenda Waisraeli. Malengo yake ilikuwa ni kuwafikisha Kanaan, lakini wakamkwaza. Akawaambia hamtaingia Kanaan. Ninaomba juu ya kila mmoja hapa, hakuna yeyote atakayeambiwa na Mungu hautafika. Hakuna yeyote atakayeambiwa na Mungu hautafika. Wale waliambiwa hamtafika, lakini leo ninatangaza katika huduma ya Glorious, kila mmoja atatimiza makusudi yake. Kila mmoja atatimiza maono yake katika jina la Yesu. Hallelujah. Somebody shout, I hear you, man of God. You can have your seat on your enemy's head. Mark 1:35 to 38. Mark 1:35 to 38. Malarosha da da da. Mark 1:35 to 38. Biblia inasema hivi, now in the morning, having risen a long time before daylight, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed. Somebody say, there he prayed. And Simon and those who were with him searched for him. Somebody said they searched for him.
Somebody said they searched for him. The next verse, when they found him, they said unto him, everyone is looking for you. Somebody said, everyone is looking for you. When your assignment begins to touch the lives of people, your assignment becomes on demand. It becomes on demand. Sikiza nikwambie. Acha nikwambie mwana wa Mungu, biashara yako itakuwa katika demand. Ukielewa kusudi la Mungu katika hiyo biashara yako, itakuwa on demand, itakuwa on demand. Hiyo kazi yako itakuwa on demand ukielewa. Hiyo promotion unang'ang'ana upate promotion. Ukielewa kusudi la Mungu, promotion ndio itakayokutafuta. Hautaitafuta promotion, you become on demand. Praise the name of Jesus. Watu wakawa wanamtafuta Yesu. Simeoni akaja akamwambia, people are looking for you everywhere. The Bible said, but he said unto them, this is a man who knows his assignment. Let somebody say, I know my assignment. But Jesus, he said unto them, let us go into the next town that I may preach there. Somebody say that I may preach there. Hallelujah. Because for this purpose, somebody say divine assignment. Because for this purpose I have come forth. Jesus was a man on assignment. Jesus was a man who knew his assignment. Jesus was a man ready for his assignment. Hallelujah. Sikia. But he said to them, let us go into the next town that I may preach there. Point to note. Note these points. You may write them or not write them, but they are necessary. Listen. Jesus knew his assignment. That is number one. Hallelujah. He knew why he came. Number two, his decision could not be changed because of the desires of men. Simeoni anakuja anamwambia Jesus, people are looking for you all over. Lakini Yesu anamwambia, listen to me. Let us go to the next town and preach. For this reason I came. Wao wananitafuta maana waliniona na wamenisikia na nimewahubiria. They don't know I am a man on a mission. Petero akifikiria Yesu atamuuliza wako wapi twende. Let me tell you, men who know understand the assignment, they don't look for celebrities, they look for impact. Men who knows their assignment, they don't seek to become celebrities. They seek to make impact. Leo kanisani tuna watu wengi wanatafuta umaarufu. Wamejua kipawa chao kinagusa watu. Hawaimbi waguse mioyo ya watu. Wanagusa wapate umaarufu. Wahubiri wanahubiri wapate umaarufu. But Jesus alijua, I have become famous, but I am a man on a mission. Alipoambiwa wanakutafuta kila mahali, Yesu akawaambia, no, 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 Peter, let us go to the next town, because for this reason I came. I did not come to look for people to celebrate me. I came to impact men's life. Sikia nikwambie mwana glorious, uliokolewa si uwe maarufu, uliokolewa uguse maisha ya watu, na ndio maana tuko glorious. Tunaposema twende tukahubiri, hatuwahubiri kwenda kuwa maarufu, tunaenda tukatimize kusudi ya Kristo. Tunaenda kutimiza kusudi la Kristo. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Somebody shout, I hear you, man of God. Praise the name of the Lord. Sikia nikwambie, Yesu akaambiwa wanakutafuta. So he knew why he came. He knew. Let me tell you, when you understand your divine assignment, you make the right decisions. That is a point you need to add where you are writing about understanding divine. Now you are in spirit now. At that point there, when you understand your divine assignment, you make the right decisions. Ukielewa kusudi lako la kiungu, unafanya maamuzi ambayo ni ya sawa. Kuna watu hawajuagi makusudi yao, wanapelekwa huku na kule kama upepo. Kuna watu kazi yao ni kuhama kanisa. Leo yuko Glorious, kesho yuko Full Gospel, kesho yuko Redeemed, kesho ingine yuko Jire Jire, kesho ingine yuko Deliverance. Hajawahi jua kusudi lake la kiungu. They don't have decisions that are bringing change. Praise the name of Jesus. Listen. So Jesus knew his purpose, why he came. His decision could never be changed by wishes and desire of men.
He had a schedule to follow. Somebody say he had a schedule to follow. Unajua wateule tunaishiki kama watu hawana ratiba. Ndio maana unafumaniwa. Mbona hukuja ushirika? Nilikuwa nimeshikana. Ulishikana hukujua kuna ushirika. You don't operate on schedule. Yesu hakuenda mahali alitakiwa. Yesu alienda mahali alipanga. Praise the name of Jesus. Ukisoma katika Luka, Biblia inasema akawachagua wale 12, 72, akawatuma wawili wawili. Na alisemaje? Aliwatuma kule ambako alikuwa amepanga ataenda baadaye. So Jesus was working on a program. Praise the name of Jesus. We have a lazy church today. Even if you set a program on them, they are always held up, tied up, busy. Praise the name of Jesus. A man on assignment does not mix programs. A man on assignment, he knows when to do what, when to be where, when to do what. And he fights for that. Let me tell you, men who are going somewhere are always busy. I said this, men who are going somewhere, they are always busy because they don't have time to waste. They work with the program. Wanajua saa 2 mpaka saa 3 nastahili kuwa niko computer class. Saa 3 mpaka saa 4 nastahili kuwa niko English class kama ni mwalimu. Kama ni daktari anajua saa 8 ndio naingia kazi. Kwa hivyo asubuhi nastahili kufanya 1 2, he is always on time. Praise the name of Jesus. Kama ni mbunge achanganyikiwi, kama ni MCA achanganyikiwi, anajua program yangu inasema wiki hii niko kijiji cha Chachewa, wiki hii niko California, mwezi ujao tunaenda kule madarasani, mwezi ujao. He has a program. Yesu hakuwa anapelekwa huku na kule, alikuwa anaenda kule amepanga, because he was a man on assignment. Praise the name of Jesus. He knew where to be and when to be there. He knew his main assignment, even though he did a lot of works. Now listen to me. Nisikize vizuri. Everyone has a major assignment. But he has other auxiliary assignments. Praise the name of Jesus. The main assignment of Jesus was this. Let us go to the next town that I may do what? I may preach there also. Because for this purpose I did what? But I ask you a question. Did Jesus only preach? No. Jesus cast out demons. Jesus healed the sick. Jesus fed the hungry. Jesus raised the dead. Jesus did all manner of works. But his main assignment was this one, that I may preach. You have a main assignment. What are the assignments that are supposed to be around you, supporting what you do? That's where you find divine assignment. Katika hii kazi ambayo Mungu amenipatia, where is the divine assignment? Katika hii kazi nafanya, wapi kusudi la Mungu? So that you don't mix yourself and you don't find yourself outside the will of God. When you understand the assignment of God, haumsaidiagi Mungu, unajisaidiaga. Kuna watu wanaonaga kama kwenda kanisani wanasaidia pastor, kama kutoa kwenye kazi ya Mungu wanasaidia pastor. Kwa njia moja ama ni nyingine, ni kweli unasaidia mtumishi, maana ndiye alibeba maono. Lakini kwa uhalisia ni kwamba ni Mungu mwenyewe unafanya kazi yake. Sema amina. Kwa hivyo msukumo wako unapaswa utokane na kujielewa. Praise the name of Jesus. John chapter number 9 verse 4. Then I give you a few points, I finish. My Father, my God. Oh Jesus. This message is long. Are you being blessed? Should I finish at that point? Should I finish at that point? John 9:4. Tusome, tusome. 1, 2, go. Read. You see, when you read Ephesians chapter number 5, verse 15 and 16, and say, do not walk as fools, but as wise, redeeming every time. This is what Jesus was doing. Hallelujah. Jesus was walking as a wise man. He knew I came on a mission. And anasema, I must work the works of him that sent me while I have time. While I can see myself. While there is an opportunity. While God has given me support. You see, time here, while it is day, it does not mean only light. Night does not mean only night.
Darkness. Night means time when you cannot do what you want to do. Praise the name of Jesus. Kuna watu saa hii una nguvu na afya, unakosa kuja ibada. Kuna wakati adui atakupiga kwenye kitanda cha magonjwa useme ninaliti ningekuwa na afya niende kanisani. Fanya hicho unastahili kufanya saa hii una afya, maana ndicho kitakusaidia kutoshambuliwa. Praise the name of Jesus. Saa hii uko na hiyo pesa kidogo Mungu amekupatia, hiyo ndio kidogo tu unatoa kidogo, unasapoti kazi ya Mungu hata kama si nyingi, maana hiyo kidogo ndio Mungu atabariki akuletee hizo ambazo huna. Kuna wakati Yesu alikuwa anamaanisha wakati ninaelewa, wakati nina nafasi, wakati tuko na nyinyi, wakati nina kila uwezo, maana ninajua nina miaka 3 nitatoka dunia, na nikienda sitaweza kufanya hii kazi, nikienda sitatembea. Nyinyi mnaniambia tukae kae, nataka kwenda ng'ambo ile nyingine. Praise the name of Jesus. Wakati mmoja ukisoma Yohana 7, wanafunzi ndugu zake Yesu akamwambia, ni nini unafanya hapa? Toka uende ukajionyeshe. Yesu akawaangalia akamwambia, sikiza ni nyinyi. Nyinyi kila wakati mna wakati wenu, lakini hamjui mimi najua majira yangu bado. Time, somebody say time. Mtu ambaye anajielewa, this divine assignment. Praise the name of Jesus. Write this point down. Today you are going to write a lot. Write this one down. To fulfill your divine assignment, you must do the following. To fulfill your divine assignment, you must do the following. Number one, be obedient to the voice of God. Be obedient to the voice of God. That is number one requirement. Ili uweze kutimiza kusudi lako la kiungu ambalo uliitiwa na Mungu. Maana kama huwezi tii sauti ya Mungu, utaishi kwenye biashara, una kazi, umeajiriwa, unafanya, lakini hutawahi pata pumziko. Maana kufanya kazi ya Mungu, kufanya kusudi la Mungu kunaletaga pumziko. Sema amen. Number two, you must be focused on the assignment. Lazima ukuwe umetazama, una mtazamo na hiyo assignment. Ndio maana Yesu anasema wananitafuta, no. Let us go to the next town. Hapo ndio niko na focus. Siko na muda wa kulalalala, twendeni. Praise the name of Jesus. Number three, you must be committed on the assignment. Ili uweze kutimiza hilo kusudi la kiungu, lazima ukuwe committed. Jipeane, jitoe. Acha kufanya saa ile unasikia una nguvu. No, fanya in season and out of season. Praise the name of Jesus. Number four, you must always be prepared. You must always be prepared. Verses 35 imesema, early before daybreak he wake up to pray. Yesu alikuwa anajipanga mapema kabla ya kwenda kwenye kazi. You must always be prepared. Verse 35 tumesoma ya Mark 1. Always before daybreak. Yaani wengine wamelala, wanafunzi wamelala. Yesu anajua this is my assignment. Anaamka mapema kufanya preparation. Watu wengi tunaanguka because we don't prepare. Na kwa hivyo wakati divine assignment inakuja inatupata off guard. You did not prepare yourself spiritually, physically, emotionally. You did not, you are not prepared. Ndio maana hata unaweza jipata unaongea maneno yakasababisha Mungu akupige kwa sababu unaongea, kwa sababu wale wana wa Israeli walisema hatuwezi. Walikuwa wanamkejeli Mungu. Unasemaje hamwezi? Niliwatengenezea barabara kwenye bahari ya Shamu. Nikawapatia mana, hamkujua alitoka wapi. Nikatoa maji kwenye mwamba, hamkujua alitokaje. Nikapiga Waisraeli wa Misri na mapigo yote 10 mliona. Halafu mnaniambia hapa eti hamwezi, na mimi nimewaleta. You know when you are not prepared, you talk anyhow. And when you talk anyhow, you provoke God's anger. Ndio maana Biblia inasemaga ukiwa mbele za Mungu usikuwe mwepesi wa kuzungumza. Praise the name of Jesus. Number what? You must defend the assignment. You must defend the assignment to be able to achieve it, fulfill it. You must defend the assignment. The next point, you must be ready to contend. You must be ready to contend against the challenges. Muangalie Nehemia. Nehemia aliinukiwa na Sanbalati na Tobia Mwamoni, wakainuka wote lakini Nehemia alijipanga na kikosi. Akaambia Waisraeli, sikizeni, mnachukua upanga upande huu na chombo cha kujenga upande huu. Wengine wanashika tarumbeta kule, wengine wanajenga, wengine wanalinda. Lazima tufanye hii assignment, hatuwezi kuzuiliwa. Somebody said defending. Somebody said contending.
Number next, you must be diligent. You must be diligent. Lazima uwe mtu wa bidii. Wavivu hawaleti mageuzi. Wavivu hawana mageuzi wanaletaga. Ukiona mtu yeyote anaamshagwa na ndege hajielewi. Ndege wanaamkaje mbele yako? Yesu alisema angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni. Wewe uko kitandani ndege wanalia. Ndege na wewe nani anastahili kuamsha mwingine? Praise the name of Jesus. Ngeukia jirani yako muulize wewe na ndege nani anaamshaga mwingine? Praise the name of Jesus. Lazy people ambao wanaamshagwa na ndege. Ndege washaamka, washadona dona. Midudu ndio maana wakasema the early bird catches the worm. Praise the name of Jesus. Hapa kuna watu ndege ndio zinawaamsha hapa. Praise the name of Jesus. The next point. You must be disciplined. You must be disciplined. That is, have a routine that you follow. Have a routine that you follow. Don't just do anything. Do something in order. Usifanye mambo umeshtukia. Wacha watu wakikutafuta wanashindwa mbona upatikanagi. Praise the name of Jesus. Kuna watu wanapatikanaga kila mahali. Hello. Napatikana jioni nipo. Hello. Kesho asubuhi tunaweza enda. Hello. Saa 7 tunaweza kunywa chai. Hello. Saturday tunaweza kwenda kuona fulani. Hello. Wewe unapatikanaga kila simu ikikupiga lazima ikupate. Si ukuwe kama Yesu aliambiwa wanakutafuta akasema wewe sipatikani, niko busy, tunaenda ng'ambo ile nyingine kuhubiri. People on mission, they are never available. Praise the name of Jesus. Nakuuliza, nitakuwa kazini. Ukitoka naenda ushirika, na kesho ukitoka niko na kesho kutwa ukitoka. Sasa nitakuona lini? Nitakutafutia lisaa weekend, nitaona kama nitasema hey. People who are busy, they make impact. Lakini watu hello. Hello. Praise the name of Jesus. When you are readily available, you lose value. Praise the name of Jesus. People who are always readily available, they lose value. Be on a mission, on assignment. Hallelujah. John chapter number 15 verse 16. I make a conclusion. Hii ujumbe naona lazima tuhitimishie hapa. John chapter number 15 verse 16. Assignment, assignment, assignment. John 15, 16. Let us read together. 1, 2, go. Yes, read loud and clear. Yes, I said, understanding divine assignment provokes divine provision. Now look at this. You did not chose me, but I chose you. Number one, he chose you. Amen. And I appointed you that you should go and bear fruits. Hii ni kazi yetu sote. Assignment ya kila muokovu ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unapanuka kwa ajili ya mazao yanayozaliwa. Saa ile tunasema crusade ipo, kila mtu anastahili kujiuliza, hivi nitatoa pesa ngapi kwa ajili ya hiyo crusade? Si kuanza kufikiria hamna pesa. Hamna pesa kwa nini? Hiyo sio mawazo inastahili kukuja ya kwanza. Ni kweli zinaweza kuwa ziko, lakini mbona Yesu aliwaambia wanafunzi wasibebe? Praise the name of Jesus. The moment you learn how to believe God in his mission, then you will experience provision. So that you may bear fruits and that your fruits may abide. That whatever you ask now, this divine provision. Whatever you ask, the Lord releases this. Praise the name of Jesus. Stand on your feet. Stand on your feet. Listen. It is the desire of Jesus Christ that the church understand his heart. Now, can you make those strings better? Play them with your hands now. Make them better the way I like. Listen to me, church. This is a very serious moment. Listen. It is the desire of Jesus that the church will understand the price that he paid. You are not playing the way I like. Do the way I like. Listen. It is the desire of Jesus that we understand, number one, the price he paid for the divine assignment.
Imagine Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alikuja, hakuwa analalia kitanda kizuri kwa ajili ya assignment. Hakuwa anaishi maisha ya sherehe vijijini, mijini na watu kwa ajili ya assignment. Assignment ina nguvu ya kukutenganisha na watu ambao hawana mahali wanaenda. Yesu alikuwa anakaa maombi mlima wa Mizeituni. Yesu akiwa na muda na wanafunzi wake, watu walikuwa wanaumwa. Anafanya nini kwa nyumba ya mwenye dhambi? Mara mbona anatangamana na wenye dhambi? Mara mbona anafanya? Mara, yani maisha ya Yesu ilikuwa ni saa zote kuulizwa maswali. He was a man on assignment. He desired today, if we can only understand his will. Praise the name of Jesus. He desired if we can understand the price he paid. Anatamani kama tungeelewa uchungu aliokuwa tayari kupitia ili sisi tuokolewe. Yesu hakuenda kusulubiwa unconscious. I don't want to see people moving here. Everybody be settled. Everybody. Stop moving around anywhere. Listen. Jesus' desire. Why is it so hard for us? The biggest price that was supposed to be paid was paid by Jesus. The shame Jesus carried for us. The ridicule Jesus carried for us. Leo hii kwa ajili ya tamaa zetu za mili yetu, tamaa zetu za kupenda usingizi, tamaa zetu za kupenda pesa, tamaa zetu za kupenda sisi, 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 zimetufanya kazi ya Mungu hatuibebi kama ni assignment. Divine assignment. Uko kazini, what is your assignment at job? Je, kuna mtu umewahi gusa maisha yake akaokoka, akasema kwa sababu ya huyu mama mimi niliokoka? I'm on a man on assignment. I'm a woman on assignment in school. Mimi sikuja tu shule kusomesha. Prayer programs, I'm in charge. Sikuja hospitali tu kutibu watu. I am in charge here in prayers. I am in charge here to encourage people with the word of God, to tell them. Hata wagonjwa unaweza kuwa unawaongelesha neno, unawaambia neno, wanasema I like that doctor, ananitibuki akinihubiria, ananitibuki akiniambia Yesu ataniponya, ananitibuki akiniambia hakuna linalomshinda Mungu. Unatoka kwa ajili ya hiyo, unaanza kuuliza watu, huyo daktari anaendaga church wapi? Huyo daktari ningependa kujua Mungu wake. Huyo mwalimu ningependa kujua church yao. Huyo mwalimu ningependa, maana amenigusa na mission ya, yani ni biashara. Do you touch your people at work kwa ajili ya vile unaongeaga habari za Yesu, kwa ajili ya vile unamuongea huyu Yesu kwa ujasiri, kwa ajili ya vile, are you a man on a mission or you are a man that is being carried by the happenings? Matukio yamekubeba, yani wewe badala ubebe assignment umebebwa na matukio. Jesus is asking, I came, I died, I paid the ultimate price. You are only supposed to pay minor prices here and there of self-denial. Yesu akasema atakaye kunifuata ajikane, abebe msalaba. Hiyo kazi rahisi ndio inakushinda tu ya kujinyima, uje kanisani uombe, ulilie taifa, useme Baba, Kenya itaokoka, kanisa litainuka, watu wataokoka. Do you know? Acha niwaambie kanisa, ni ombi langu ya kwamba hapa hakuna mtu atafika mbinguni. Amen. Usiposema amen ama useme amen, unajua kama utafika. Lakini ombi langu, point yangu iko hapa. Hata ukifika mbinguni Oracle na ndugu zako wakose kufika, utakuwepo huko na utawaona. Abraham alikuwa na uwezo wa kuona tajiri. Lazaro alikuwa anaona tajiri akiteketea kwenye moto. Tunajifarijiki sana hii dunia, we are busy. Unaweza kushindwa kuombea ndugu zako one on one, kuambia njoo tuombe, lakini kuna program zimejaa kanisani za kwenda kuomba. Wamama wako maombi, wanakuja wanaomba, wazee wanaomba, kuna kesha ya maombi, kuna maombi ya kufunga. Hata kama unaona huna vitu vyako umeombea, njoo uombe watu waokoke. Kuna marafiki zako unawapenda. Katika ufalme wa Mungu utageuka uone walimu wenzako mlikuwa mnasoma nao, mnasomesha nao wakiteketea. Utageuka uone wanabiashara wenzako.
Utageuka uangalie useme, I wish I could have paid every price to tell them about Jesus. You have an opportunity to do that now, to be on a man or a woman on assignment and change the way you think about God. Because kazi ya Mungu si kuhubiri madhabahuni, hata kuongea na mtu mmoja kwa moja na kumleta kanisani inastahili, inafaa sana tujue tu we are men on assignment. Yesu, kama I wish I can quote all the verses of Jesus. Biblia inasema wakati mmoja in the book of Luke, Yesu amechoka. Matthew chapter number 14 amechoka, the next chapter amechoka, amefanya miujiza, watu wamekula wameshiba. Anawaambia wanafunzi, pandeni chombo, nendeni ng'ambo nyingine. Hajapumzika, anapanda mlimani, anakaa, anakesha akiomba. Usiku saa 9 anaamka, anakuta hamna vyombo, anatembea juu ya maji saa 10 usiku. Hakupumzika. Asubuhi anaamkia kazini, anaendelea kazini. Biblia inasema amemaliza kazi, anajitenga nao, anaingia kuomba because of an assignment. Because of an assignment, kwa ajili ya jukumu la Baba. Anasema I must work the works of him who sent me. Church, what are we doing to affect humanity? Ni nini ama tunafanya tu tunataka tuone watu wakiteseka, tuongee habari za wokovu? Unachoka kuongea habari za wokovu kwa nini? Kwani Yesu amerudi akaenda? Ngoja nikwambie, akirudi uende utajuta mbona amekuchukua mapema. Maana watu utakaowaona jehanamu utasema laiti ningepewa muda nikawahubirie nisingekubali waende motoni. Praise the name of Jesus. God is calling us today for his assignment. God is calling us today. Kila mtu Mungu anasema jirudie. Kaa kama mwana mpotevu. Biblia inasema mwana mpotevu alipojirudia akasema nitarudi kwa baba yangu nimwambie nimeasi, nimetenda dhambi. Church, we need to come back to our senses and tell ourselves. Vile tunachukuliaga kazi ya Mungu, tunaichukuliaga kazi ya Mungu kama si our serious business. Let me tell you, the work of God is the serious business for God. Hizo kazi zingine unafanya, Mungu amekupatia ndio ujaze tumbo yako chakula, uweze kumtumikia. Mungu amekupatia biashara ndio uweze kulea watoto, uweze kumtumikia. Mungu amekupatia ndio akili yako isihangaike, uwe na utulivu wa kumtumikia. We unahangaika saa ile una kazi, na saa ile umepata kazi bado unahangaika. Ni lini Mungu atapata faida kutokana na wewe? Lini Mungu atasema mwanangu hongera? Lini Mungu atasema I'm proud of you? When? When will you understand divine assignment? Why is it the church? Praise the name of Jesus. Why is it? Kwa nini waokovu ndio kazi yao saa zote kusukuma? Don't you know your maker? Don't you know the price that God is? Hallelujah. Gharama aliyo ingia Mungu kwa kutupata sisi ni kubwa, haka mwanae, si mwanae tu bali wa pekee. Gharama aliyoingia Yesu kufa kwa ajili yetu ni kubwa, akamtii Mungu Baba, si baba yetu bali wa pekee. Torati ilikuja na Musa, neema ilikuja na Yesu. Torati ilibidi tulipie, kwa neema tumelipiwa bure. Neema ya Mungu
Bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
oh bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
msamaha wa Mungu
bure tumepewa,
oh